Kwa mara ya kwanza Mrs. Mrema amefunguka mazito ikiwemo kufiwa mikononi na mume wake na mambo mengine kibao ambayo nilikuahidi pia kama nitakujuza kupitia hapa hapa Hot Chamber. Mimi naamini hii ndio ile right time ambayo nilikuahidi nitarudi na kukujuza pia mambo mengine kibao ambayo tunatakiwa kufahamishana kutokea hapa as I told you before. Pia shout out zangu kibao, sijawasahau ndugu zangu ambao mmekuwa karibu na TV yenu hii hapa ya Hot Chamber kutokea Zanzibar, na kubali kile ambacho mmekuwa mnakifanya. Shout out zangu kibao pia ziwafikie wanangu kutokea Tanzania hapa nyumbani kwetu Green City, bila kusahau Rock City, bila kusahau pia K Town Kigoma, Mtwara, Lindi, Morogoro, Tanga City na mikoa mingine kibao ya Tanzania, bila kusahau Swax kule kwa wenetu, lakini pia nje ya TZA Tanzania plus 254 Kenya kwa ndugu zangu pale, nakubali kile ambacho mmekuwa mnakifanya. UG Uganda, bila kusahau Burundi, Rwanda, na ndugu zangu kibao pia kutokea Oman pale, mmekuwa mkinidropishia pia maoni yenu, nakubali kile ambacho nyinyi mnakifanya. Moja kati ya info kubwa ambayo niliwa promise pia kurudi nayo ni kile ambacho atakizungumza mke wa marehemu mheshimiwa huyu mwanasiasa mkongwe kutokea Tanzania, baba yetu kipenzi Mrema ambaye tunafahamu kwamba ameshafariki na taarifa kibao nilikuwa nakujuza hapa hapa Hot Chamber. Lakini kubwa zaidi pia nilikupanga kwamba kwa kile ambacho atakizungumza bi mkubwa basi tutakuja kujulishana hapa. Nafikiri alikuwa katika hali fulani hivi ya uchovu, tunafahamu ameweza kumpoteza kipenzi chake, na hii ni moja kati ya kifo ambacho kimekuwa na maneno mengi sana. Watu wanazungumza mengi, ukizingatia harusi imefungwa hivi karibuni, lakini pia ilikuwa ni harusi ambayo imekuwa na maneno mengi sana. Watu ambao hawakuamini kama bi mkubwa kweli alimpenda mzee wetu, lakini pia wako watu ambao wanaamini alikuwa amempenda, na imekuwa ni gumzo kwamba kwa nini mzee ameweza kufariki mapema baada ya wao kufunga harusi na kupata cheti cha ndoa na vitu kama hivyo hapa. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna stories zinahusisha ndoa humo ndani, kuna vitu vingi of course mtazamaji. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo zimekuwa zinaenda, na ningejaribu pia kupita na saidi nyingine, lakini anyway, ngoja nirudi kwenye kile ambacho nilikuahidi kukifanya hapa kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza mke wa mzee wetu Mrema. Nafikiri kubwa zaidi ni juu ya yeye pia kufiwa na mzee akiwa kwenye mikono yake. Unajua hii ni kubwa zaidi pale ambapo unampoteza kipenzi chako na akiwa kwenye mikono yako inaumiza kiasi gani. Basi hiki ni moja kati ya kitu ambayo imeweza kujitokeza pia kwenye maisha ya mama. Nafikiri ni ngumu kuisahau hii hapa kwa ndugu zetu ambao mmewahi kupitia nyakati kama hizi hapa hizi, yani kumpoteza mtu ambaye unampenda na akafariki akiwa kwenye mikono yako. Nafikiri mtakuwa mnaikumbuka vizuri hii hapa moment ni jinsi gani ambavyo inakuwa inasononesha na kuumiza pia, au vipi bwana? Bwana, huyu ni mke wa aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha TLP Agostino Mrema, anaitwa Doreen Kimbi. Yeye bwana ametoa shukrani za dhati kwa Tanzania, na mimi niseme pia kwa niaba yake Watanzania wote ambao mmeshiriki kwa namna moja ama nyingine kwenye safari hii ya mzee wetu, basi Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia hajaisahau serikali kushirikiana na familia hiyo katika kuomboleza kifo cha mwanasiasa huyu ambaye amefariki jana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Shukrani hizi zimetolewa nafikiri ilikuwa ni Jumatano hii hapa bwana, tarehe 22 mwaka 2022 nyumbani kwake Salasala jijini Dizi pale, au vipi bwana? Sasa hivi ndivyo alivyokusema. Moja kati ya story moja nzito ambayo imeumiza mioyo ya watu wengi, japokuwa mama hajataka kuzungumza vitu vingi, ameelezea kwa uchungu namna ambavyo mzee wetu ameweza kufariki. Nafikiri hii ni moja kati ya story ambayo pia mimi imeweza kunigusa. Bwana, kwanza fahamu ya kuwa mzee wetu alifariki akiwa mikononi kwa mama yetu mzazi. Hiyo time mwenyewe anasema mzee alikuwa akisisitiza sana upendo, alikuwa anaonyesha kurudi kwenye hali ya kupona na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa sababu ilikuwa ni time imefika. Hiyo time mzee wetu alikuwa anaweza kutabasamu na kuzungumza vizuri tu na mke wake kipenzi, lakini ndio time pia ambayo alikuwa anaaga mashindano. Unajua maisha yetu hapa duniani bwana ni kama mashindano fulani, yani safari yetu ya duniani hapa ni kama upo kwenye marathon. Kila mtu anaumaliza mwendo kwa muda wake yeye mwenyewe. Bwana amegusia hili swala la kumuuguza Mrema hadi umauti ulivyomkuta katika hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo nimekujuza kwamba mzee wetu aliweza kufariki Agosti 21 wakati akipatiwa matibabu, lakini hiyo time sasa alikuwa kwenye mikono ya kipenzi chake, mwanamke ambaye tulisikia pia mjukuu wake mmoja alisema kwamba moja kati ya kitu ambayo iliwafundisha kitu kizuri ni upendo ambao alikuwa anaonyesha mzee pamoja na mke wake hiyo time wakiwa pale hospitali. Alionyesha upendo, walikuwa wamekumbatiana sana, na before mzee hajafariki alikuwa anaelezea sana watoto zake na wajukuu zake hawa kuweza kupendana kama ambavyo yeye amekuwa anapendana na mke wake. Inaumiza kiukweli, very sad sana. Haya ni maumivu ambayo bi mkubwa pia ameweza kuyaelezea, kitu ambacho pia kiliweza kutokea hiyo time mpaka anaondoka duniani. Ejama, Mwenyezi Mungu ametoa, Mwenyezi Mungu ametoa. Ni historia ya kawaida ukisikiliza, lakini usiombe pia hili jambo likakukuta ndugu yangu. Kuna siku taamini kwamba dunia hii ni ndogo kuliko ambavyo wewe unaifikiria. Wanasema kichaa anachekesha akiwa hatokei kwenye familia yenu. Hii hapa ni Hot Chamber. See you next time.